Tunamkaribisha Sheikh Musa Kundecha aendelee kutupa ladha ya mahali hapa, aendelee kutupa vitu vya mahali hapa, faida ya siku ya leo. Kwa hiyo falyatafadhali Sheikh Musa. Dakika ngapi?
Ukinipa tano haina shida.
Haya, nakupa 45.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalamu ala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awali nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bila ya kuwasahau masahaba zake Mtume waliojitolea kwa mali na kwa nafsi zao wakautetea Uislamu na kuufikisha huku kwetu katika sura kama hii unayoiona. Na tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala ajalie radhi zake zende kwa wote watakaofuata mwenendo kama wao mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu mahujaji, kilichonitia hofu mimi baada ya kunitaja Sheikh Abasi ni ratiba aliyoiweka. Ana hazina kubwa ya mashehe walio wengi sana, lakini hana hazina kubwa ya waumini walioko hapa. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno mazuri ni machache yenye kuelekeza. Kipimo cha maneno kuwa mengi au machache, la qillat biadadi al-kalam, hatupimi uchache wa maneno na matamko yanayotolewa na msemaji, bal qillati al-mawdhu, ni uchache wa maudhu yanayozungumzwa, na kwa kuzingatia unayetaka kumwambia maneno hayo, haja yako aelewe nini. Ukimkusanyia vitu vingi, inawezekana glasi ikijaa huna ufundi wa kuiongeza ikafanya lumbesa. Glasi ikijaa maji basi yaliyobaki yatamwagika tu. Sasa nachelea yasije kuwa maneno yanamwagika, tukakosa kufaidika na mazungumzo yetu ya leo. Wasemaji wanasema ukisema maneno 2000 katika maudhui moja umezungumza maneno machache sana, na ukisema maneno 200 katika maudhui 10 umesema maneno mengi sana. Maneno 2000 katika maudhui moja yote yanafafanua kitu hichi kimoja. Unamrahisishia msikilizaji akuelewe nini unachokusudia kusema. Ukisema maneno 200 kwenye maudhui nyingi, inawezekana msemaji akakosa kushika hata moja katika hayo, kwa sababu yalikuwa mengi kwa maudhui zake. Katika msingi huo, mimi niseme maneno mawili tu, maneno mawili yanayotokana na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad katika neno lake linalohusiana na hapa tulipo, kauli maarufu kabisa, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kama vile yote yanayofanyika katika hija hayapo, ayo unaweza ukayaacha ufanye hili tu, lakini ndani yake kuna arkani zaidi ya Arafa, kuna wajibati zaidi ya Arafa, kuna alasnani zaidi ya Arafa. Lakini kauli ya Mtume Muhammad inasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Miaka 5 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bila ya shaka hija ya aina hii ilikuwa bado haijaanza, lakini hija ilikuwa ikifanyika.
Miaka 5 kabla ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hija ya namna hii ambayo ametuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu mfumo, mtindo wa namna ya kutekeleza ibada ya hija. Hija ya namna hii haikuwepo, lakini hija ilikuwepo. Na miongoni mwa mambo yaliyokuwepo katika kujijengea umaarufu na kunufaika na kufaidika na mazingira, Waarabu wa Maka na Makureishi walijiwekea mfumo maalum wa namna ya kuingia Maka, mavazi ya kuvaa ukiwa Maka, maeneo ya kufika ukiwa Maka, kwa sababu wao ni wenyeji. Kila atakayekuja itabidi awaone wao kwanza ili apate hayo yanayohitajika ukiwa hapa. Yalikuwa wanawajengea mazingira mazuri sana na pengine kuwawekea mazingira mazuri ya kupata utajiri mkubwa. Baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na takriban miaka 52 mpaka 55, kipindi palipofaradhisha haji ya namna hii tunayofanya hapa sasa, Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuonyesha yeye ndiyo mwenye kupitisha amri ya kila anachotakiwa kufanya mwanadamu na kikakubalika hiki ni ibada, kama Qur'ani inavyosema, walillahi ala nnas hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, kwamba wajibu wa kufanya hija unatokana na agizo hili la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia akamwagiza mtume wake, waambie hao sasa wanaotaka kuhiji, kuja hapo Maka kwenye Kaaba hakutoshi kuwa umehiji, kuvaa mavazi hayo waliopasisha wao hakutoshi kuwa umehiji, kwenda maeneo wanaelekeza hao hakutoshi kuwa umehiji. Waambie wanaotaka kuhiji ili wakubalike kuwa umehija, lazima waende Arafa. Na hii inathibitishwa na ile kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inayomhusu Mtume Muhammad juu ya maelekezo mbalimbali yanayotoa kwa Waislamu, wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hatamki Mtume Muhammad linalohusu dini ikawa kafurahishwa tu katamani tu, hapana, ni agizo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, al-hajju Arafa, hija ni Arafa. Kama ukufika hapa huja hija utakuwa huna. Kama ukeshe mle msikitini unatufu, usitufu mara 7, tufu mara 77. Kama ukufika hapa hija huna, na lolote utakaloweza kulifanya. Tamko hili la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alhajju Arafa, niliseme kwenu kwa namna mbili. Moja, alhajju Arafa kwa sababu ndiyo agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, likivunja mila, dasturi na miendeno ya Waarabu yaliyoweka wakati huo kwa kutaka watu wawe pale msikitini peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa agizo hilo kumwambia Mtume Muhammad, waambie watu hija ni Arafa. Kutoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka leo, expansion tunayoiona katika msikiti wa Maka, nafikiri tukiangalia history na picha zinazoonyesha namna Kaaba ilivyokuwa zamani na namna ilivyo leo, pengine na hapa Arafa pangekuwa na expansion ya namna hiyo hiyo au zaidi yake, muda wa kuwa alhaju Arafa. Lakini unapaona hapa palipo leo, bahati leo kuna mahema. Hapakuwa na hema, hapakuwa na mti, hapakuwa na hifadhi. Allah subhanahu wa ta'ala aliwataka watu waje hapa tena baada zawali, waweko hapa baada zawali. Ukisema baada zawali, jua ndo limechemka, Na wasiondoke hapa la hadil ghurubi, mpaka jua limezama. Maana yake jua limepoa, ni kama vile waungue jua hapa kutwa, alafu ndio waondoke. Na asiyekuja hapa hana hija. Hapakuwa na hema, hapakuwa na mkeef, hapakuwa na chochote katika maendeleo ya teknolojia kutoka wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhajju Arafa, hichi ni kipimo cha kutii amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pakawa hapa aliye tayari kusimama katika viwanja vya Arafa katika hali hiyo na katika ugumu huo, anayafanya hayo kwa kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini isisadifu yale maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man hajja walam yarfuth walam yafsuq raja kayaumi waladatuhu ummuhu? Kwa nini isifikie hatua hiyo kama umetahammali uzito huo katika hali unayoiona leo hii? Pamoja na hali hii bado tunaona kuna dhiki na kuna shida. Kwa hivyo eneo la kwanza la Haji Arafa niliseme katika sura hiyo kwamba ndiyo kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ndiyo kauli ya kiufundi na ya mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhamisha utaratibu uliokuwa ukifanywa wa hija wakati wa nyuma, ufanye utaratibu huu aliyouagiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eneo la pili, alhajju Arafa, hija ni Arafa. Kiufundi ni kama vile unaambiwa una jambo lolote ulilofanya katika hija isipokuwa hili jambo hili ndilo linaloweza kukufanya uwe katika hija. Ikiwa hivyo ndivyo maana yake, kila mtu alipaswa ajipinde kweli kweli katika siku hii ya Arafa, afanye jitihada ya kweli katika viwanja hivi vya Arafa, amwelekee Mwenyezi Mungu kwa usahihi katika viwanja hivi vya Arafa. Na kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ile hadithi al-Qudsi, man shaghalatuhu dhikri, mwenye kushughulishwa na dhikri yangu, sawa ni katika mahali pengine, sawa ni katika viwanja vya Arafa, lakini tutazungumza kiufundi tu. Mtu ambaye dhikri yangu ndiyo iliyomshughulisha, a'taituhu, basi nitampa yeye afdal, kilicho bora na yaliyo bora, ma utiya sailin, kuliko alichopewa wengine wote wanaoweza kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Natumia fursa hii kukunasihini katika viwanja hivi tufanye dhikri kubwa kabisa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumtangulize Mwenyezi Mungu zaidi kuliko kuzitanguliza nafsi zetu, watoto wetu, mali zetu na wake zetu, kwa sababu kauli hii ya Mwenyezi Mungu kupitia hadithi al-Qudsi, ukishughulika na Mungu ni kama vile umemwambia Mungu kiufundi, Mungu, mimi nashughulikia mambo yako na wewe shughulikia mambo yangu. Unamwambia Mungu, mimi nashughulikia mambo yako na wewe shughulikia mambo yangu. Mtu ambaye itamshughulisha dhikri ya Mwenyezi Mungu katika viwanja hivi, katika siku hii, katika utukufu wa namna mbili, ni Arafa ni Ijumaa, dhikri ya Mwenyezi Mungu ikawa ndiyo jambo lililotawala katika ulimi wake, Allah Subhanahu wa Ta'ala anachukua ahadi kwako, atakupa kuliko yale walioomba wanaomba mengi sana. Tulikuwa tunakumbushana jana, wapo ambao wakifika katika viwanja hivi wanaomba hela. Hela sio mbaya, omba hela, lakini usifanye kama yule aliyokuwa anaomba apate mali kama mlima wa Uhudi. Mwenzi wa jirani yake akamwambia, do, omba na askari, kwa sababu ukipewa kweli mali kama mlima wa Uhudi utakwenda kuziweka wapi usiibiwe? Si utadhulumiwa tu, si utauawa? Omba na askari. Sasa usijipe tabu ya kuomba vitu ambavyo ikitokea umepewa kweli itakuwa shida kwako. Hayo mambo muachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanya dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwambie Mwenyezi Mungu maneno ya ufundi.
Mwenyezi Mungu, ninashughulikia dhikri yako na kuomba Mwenyezi Mungu shughulikia mambo yangu. Mwenyezi Mungu anajua haja zetu, mahitaji yetu na kasoro zetu anazijua. Kitu gani ukipewa kikiwa kingi kitu hicho kitakuchanganya, Mungu anajua. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasisitiza sana, punguzeni maombi mengi kwa Mwenyezi Mungu, mnaweza mkaomba paka mazito ambayo yatakuchanganyeni. Someni dua hii kubwa aliyofundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo haihitaji ufundi kumaliza ibtidai, mutawasita wala thanawi. Inahitaji kumsikia mwalimu kwa dakika 5 tu ukaweza kusoma dua hiyo. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Maneno hayo tu. Muombe Mwenyezi Mungu maneno hayo. Mwenyezi Mungu, ninakuomba katika dunia hii hasanatan, imekuja kwa nakira. Na kuomba Mwenyezi Mungu kila lililo zuri. Usihangaike kutaja magari, usihangaike kutaja simu yenye macho manne huko nyuma ya mgongo wake, usihangaike kutaja iPhone. Utapata tabu kutaja vitu hivyo. Mungu kweli anaweza kukuletea ma iPhone hayo ikawa shida hata namna ya kuyatunza. Una iPhone hujui application zake. Sasa faida gani kuwa na iPhone ya namna hiyo? Naeleweka vizuri, lakini Mwenyezi Mungu anajua nini unachokihitaji na anajua kipi ndilo tatizo lako. Kwa hivyo mshughulikie Mwenyezi Mungu mambo yake katika viwanja hivi, na muombe Mwenyezi Mungu, mkabidhi shida na mambo yako bila hata ya kuhangaika kumfafanulia. Mwenyezi Mungu atakutatulia shida ulizonazo kwa mumeo, atakutatulia shida ulizonazo kwa mkeo, atakutatulia shida ulizonazo katika biashara zako, atakutatulia shida ulizonazo katika afya yako. Shughulikia mambo ya Mwenyezi Mungu, mwambie Mungu shughulikia mambo yangu. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.